Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Finest, tumelangu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Mambo ni fresh, mambo ni barabara kama kawaida bwana. Wahenga wanakuambia kwamba pesa za halali huwa zinajionyesha wazi wazi kabisa bwana. Hii ni habari ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye sasa hivi ni mtu wa dolari na mtu mwenye pesa nyingi kweli kweli katika nchi ile ya Marekani. Bwana, tukua mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize ameweza kulifanya siku ile ya jana katika nchi ile ya Marekani katika uwanja ule wa Phoenix, na pia vile vile ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi amenunua vitu vya gharama kweli kweli ambavyo havina umuhimu katika maisha yake, lakini ametumia hela nyingi kweli kweli katika kuvinunua hivyo vitu. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu ili ni subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uko karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba pesa halali huwa zinajionyesha waziwazi kabisa kwamba huyu mtu ana pesa. Hayo ni maneno ambayo wahenga walikuwa wakitumia enzi hizo za kipindi hicho cha kale, na inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli katika tasnia hii ya Bongo Flava, na pia vile vile ni mtu ambaye anakuja na hela na hela nyingi kweli kweli katika muziki wake huo wa Bongo Flava. Na tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour ambayo aliondoka hapa siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9, na mpaka dakika hii ninavyokuongea na wewe ameshafanya show tatu katika nchi ya Marekani. Amepiga katika show ile katika ukumbi ule wa Ohio Marekani pale, na pia vile vile amepiga Texas, na siku ya juzi tu hapo amepiga katika mji ule wa Phoenix Arizona. Na huo Phoenix Arizona ni mji ambao ametengenezea albamu yake hapo ikifahamika kwa jina la Arizona, na hilo ni jina la albamu ambayo atakuwa akitumia na ataintroduce ndani ya mwaka unaofuata, yani ndani ya mwaka 2022. Hivyo basi Harmonize bwana siku ya jana ameweza kuonyesha kitu wazi kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye ana wadhifa kweli kweli na mtu ambaye anatumia hela nyingi kweli kweli katika manunuzi yake ya baadhi ya vitu. Sasa siku ya jana ameweza kupost katika Insta story yake ikionyesha wazi kwamba ananunua miwani ya Versace, na Versace tunajua miwani ambayo inatumia gharama nyingi kweli kweli kwa afford, ili mradi tu uwe na miwani hiyo ya Versace. Na pia vile vile ameweza kununua na handkerchief ambayo atatumia kuswalia, na pia vile vile amenunua na kizulia kidogo cha kuswalia katika Ijumaa katika nchi ya Marekani. Sasa ukipiga gharama zote za hivyo vitu utagundua ni gharama nyingi kweli kweli ambayo Harmonize ametumia kununua hivyo vitu vitatu. Amenunua miwani, pia vile vile akanunua na kizulia kidogo cha kuswalia, na pia vile vile amenunua na scarf ya shingoni ile ya kuswalia. Wale ndugu zangu Waislamu tunaweza kuelewana vizuri ninapozungumza hivyo vitu vitatu. Hivyo basi amenunua miwani ya Versace, amenunua na kizulia kidogo cha Versace, na pia vile vile ameweza kununua na scarf ya shingoni ile ya Versace. Sasa vitu vyote hivyo gharama yake ni gharama kubwa kweli kweli kupita maelezo. Yaani mtu ukigewa hiyo gharama yote ya hivyo vitu unaweza ukashangaa kuona Harmonize ametumia hela nyingi kweli kweli kununua vitu vitatu ambavyo si vya muhimu sana kutumia hela nyingi kweli kweli kutumia kwenye hivyo vitu vitatu. Sasa Versace ya miwani amenunua takribani milioni 2 ya pesa za Kitanzania. Hiyo ni miwani tu ya Versace ambayo ametumia milioni 2 ya pesa za Kitanzania kununua miwani tu ya Versace. Na pia vile vile katika kizulia kile kidogo cha kuswalia ameweza kununua milioni 1.5 kwa pesa za Kitanzania, na pia vile vile hiyo skafu ya shingoni ameweza kununua kwa pesa za Tanzania 500,000. Hivyo basi ukijumlisha hizo pesa zote hapo utaweza kugundua kwamba ametumia kama takribani milioni 3 kununua hivyo vitu vitatu. Yaani kila kitu hapo ametumia milioni 3 kununua hivyo vitu vitatu. Ukijumlisha hivyo vitu vyote utaweza kugundua kwamba ametumia hela nyingi kununua vitu ambavyo sio muhimu sana na sio vya ulazima sana katika kuvifanya hivyo vitu ambavyo yeye amefanya. Sasa baadhi ya watu wamekuja kutoa komenti mbalimbali kuona Harmonize akitumia hela nyingi kweli kweli kununua vitu vitatu ambavyo sio vya lazima kama wao wanavyosema. Sasa tunaona wazi kwamba wewe unavyosema sio vya lazima, basi mwenzako na yeye ambaye anamuhusika anasema ni kwake ni vya lazima na ni muhimu kweli kweli, mpaka anaweza kutoa hizo hela kununua hivyo vitu ambavyo yeye amevinunua. Sasa bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba yote haya yametokea wapi? Yote haya yametokea kwa kule mjini ule, mji ule wa Phoenix Arizona, kwa sababu alijaza ukumbi na pia vile vile alitunzwa hela nyingi kweli kweli. Na ukiangalia hapo utaweza kugundua kwamba kuna kiboksi ambacho kimewekewa, kuna kilambo ambacho, kuna kimfuko ambacho kimewekewa hela nyingi kweli kweli, na hizo zote ni dola 100 100 katika mfuko umeweza kujaa. Hivyo ukipiga mahesabu hizo hela bwana, ni hela nyingi kweli kweli ambazo Harmonize ameweza kutunzwa katika siku ile ya juzi katika uwanja ule wa Phoenix Katika nchi ile ya Marekani. Hivyo basi watu ni wengi kweli ambao wametoa maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kupata dola nyingi kweli kweli katika nchi ya Phoenix, katika nchi ya Marekani, katika kitongoji hicho cha Phoenix, Arizona. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hiyo ni dola moja moja tu na sio dola mia mia kama watu wanavyofikiri. Ndio maana Harmonize amezipiga picha kwa mbali, lakini ukweli ni kwamba hizo ni dola mia mia na ni dola ambazo original kabisa, dola mia mia kabisa. Basi baadhi ya watu wamekuwa wakitoa mchanganyiko kuhusu swala hili. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hizo ni dola moja moja na wengine wanasema kwamba hizo ni dola mia mia, lakini jibu halisi ni kwamba hizo ni dola mia mia, ndio maana zimepigwa picha na zimeweza kuwekwa katika mitandao mbalimbali ili watu waweze kuona. Na tunakumbuka tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alishasemaga kwamba yeye alingishi kile ambacho anakimiliki, lakini siku hii ya leo amefanya makosa na amegeuka usemi wake ule ambao amekuwa akiutumia mara kwa mara kwamba yeye huwa alingishi kile ambacho anakimiliki. Na tunaona wazi kwamba pesa bwana haijifichi, yani pindi utapomiliki pesa za kutosha, basi automatically tu wewe utaweza kumiliki hivyo vitu na utaweza kuvionyesha kwenye baadhi ya watu. Lakini tunaona wazi kwamba Harmonize siku hii ya leo na yeye ameweza kugeuka usemi wake ule ambao yeye anasemaga kwamba yeye amiliki vile ambavyo anavimiliki, aoneshi vile ambavyo anavimiliki. Sasa siku ya jana ameweza kuonesha wazi kwamba dola zote alizopata katika uwanja ule wa Phoenix Arizona ameweza kuzionyesha wazi kabisa kwa watu ambao wa hali ya chini na kwa watu wote ambao wanamzunguka katika upande wake ule wa Instagram na katika mashabiki wake ule wote wa Konde Gang. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakimwomba radhi kwamba wakimtaka kwamba Harmonize aweze kufuta hizo picha kwa sababu ashasemaga kwamba yeye aoneshi vile vitu ambavyo anavimiliki. Sasa watu wa hali ya chini anakuwa kama anasumbua kimawazo na anakuwa kama anaharibu kimawazo kwa sababu alishasemaga kwamba yeye huwa aoneshi vitu ambavyo anavimiliki. Sasa inakuwaje anaweza kuonesha vile au madolari yake ambayo amepata katika nchi hiyo ya Marekani katika mji ule wa Phoenix. Hivyo basi baadhi ya watu wanamwomba Harmonize afute hizo picha haraka iwezekanavyo, ili mradi tu aweze kwenda sawa na msemi wake ule ambavyo yeye aoneshe vile vitu ambavyo anavimiliki. Lakini swala ambalo tumeweza kuliongelea bwana ni swala hili la kununua miwani ya Versace, na pia vile vile ameweza kununua na kizulia kidogo cha kuswalia, na pia vile vile ameweza kununua na skafu ile shingoni ya kuswalia Ijumaa. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba hili ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kwamba Harmonize ametumia hela nyingi kweli kweli kununua vitu ambavyo sio muhimu sana na sio vitu vya special kumiliki yeye kama yeye. Hivyo basi sidhani kama ni sahihi kwa upande wake kununua hivyo vitu vya gharama kubwa kwa kweli kupita maelezo. Basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, na baadhi ya watu wametoa maoni yao kuhusu swala hili pia. Kuna huyo hapa kwenye la Norbert Deo anasema kwamba Harmonize ni yake kumiliki hivyo vitu na ni yake kuonesha hivyo vitu kwa baadhi ya watu. Na pia vile vile kuna huyo mwingine hapa kwenye la Innocent Mveyanga anasema kwamba Versace ni balaa zito kweli kweli, Harmonize anamiliki miwani ya Versace sio mchezo. Pia kuna mwingine huyo hapa kwenye la Ivan Don anasema kwamba bwana Harmonize namkubali kwende kweli, Konde Boy mjeshi. Pia comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Pia vile vile hakikisha na unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kununua miwani ya Versace yenye takribani milioni 2 pesa za Tanzania, ama wewe kwa upande wako unaonaje? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuwe karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, sina mengi ya kuongea. I'm out. Peace. Bye bye.